Ni ripoti ya moja kwa moja kutoka wilaya ya Karagwe mkoa wa Kagera, ambapo leo waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, lakini pia na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC kutokea Karagwe Kagera atafanya ziara ya chama, na kama unavyoona nyuma yangu tayari wananchi na wanachama Chama cha Mapinduzi wamefika katika maeneo haya kwa ajili ya kumpokea na kumsikiliza ni jambo gani amekuja nalo. Ikumbuke kuwa siku kadhaa nyuma amechaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa kwa maana ya NEC. Wasafi TV tumefika hapa kwa ajili ya kukuletea kile kinachoendelea maeneo haya. Mimi naitwa Alawi Kaboyo wa Wasafi TV, nyuma ya kamera ni PhD Production.
Ndugu zangu, ukiona vyaelea vimeundwa na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaye Rais jembe mchapakazi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naona kila kukicha miradi yote mikubwa ya kimkakati ambayo ilitekelezwa, ilianzishwa kipindi cha serikali ya awamu ya tano, kwa busara kubwa sana Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan akasema hapa kazi tu inakuwa ni kazi iendelee. Na ningependa nitumie nafasi hii kuielezea busara hii kubwa. Maana ya hapa kazi tu kwenda kwenye kazi iendelee, ina maana miradi yote ambayo ilianzishwa katika serikali ya awamu ya tano hakuna mradi hata mmoja umesimama. Ndiyo maana ya kazi iendelee. Maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama ambaye pia ni Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ameelekeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kusimamia serikali mpaka kwenye kitongoji. Jambo hili wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tukalisimamie kwa asilimia zaidi ya 100. Miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani anaisukuma kwenye wilaya zetu, kata zetu, vijiji vyetu mpaka vitongoji, hakuna mwingine wa kusimamia utekelezaji wake kwa kikamilifu zaidi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ili kuhakikisha tutakaporudi kwenye uchaguzi maswali yanakuwa ni machache. Kazi yetu ni kuonyesha Watanzania wenzetu kwenye kitongoji chetu tuliahidi hiki kimetekelezwa, ni kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote, unapoona kuna mradi unazorota katika eneo lako, amesema Mheshimiwa Mneki hapa Karimu Amri, zipo kamati za siasa mpaka kwenye tawi. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nenda kwenye mjumbe yeyote, mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi, mwenezi wa tawi, iwe ni chama iwe ni jumuiya, sema mradi fulani hauendi vizuri, na nyinyi ndio mnasimamia serikali katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji. Ukisema ukaona usikilizwi na viongozi wale, nenda ngazi ya kata au mpigie mwenyekiti wa chama. Maelekezo ya rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama ni chama kusimamia serikali. Tumeelewana ndugu zangu? Kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi akitimiza wajibu huo na kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wetu ya kuhakikisha miradi inaendelea kutekelezwa bila kusimama, mimi nina uhakika wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu kutakuwa hakuna maswali kutoka kwa wananchi. Niwaombe watumishi wenzangu ndani ya serikali, sisi ambao tumepata fursa ya kupata ajira ndani ya serikali tusijisahau. Wapo wengi ndani nje ya serikali wanatamani wangepata hizi nafasi ili waweze kufanya kazi kwa bidii, watoe huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo sisi ambao tuko ndani ya serikali, watumishi wenzangu, na waomba sana, serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti na rais na amiri jeshi mkuu ameshatoa maelekezo kwamba chama kisimamie serikali. Sasa sisi watumishi, hebu tukimbie tukahudumie wananchi. Na mimi nimekuwa nikisema hata wakati ninaenda kwenye miradi huko kwenye mahali mashauri, nilikuwa nasema Waziri anapoenda site, yeye haji na nongwa, nongwa unaikuta iko site. Kwa tumbua tumbua sio kwamba waziri anaenda site akiwa amepania kwamba ninaenda kumfukuza mtumishi fulani. Wewe mwenyewe mtumishi ndio unasababisha ile nongwa itokee. Kwa ni waombe watumishi wenzangu, tusitafute nongwa. Kila mtumishi timiza wajibu wako, hudumia wananchi. Hakuna utaona kiongozi yeyote wa kitaifa au wa mkoa anakuja kukuonyesha kidole kwamba simamishwa kazi. Kwa ni waombe sana watumishi wenzangu, chama kimezungumza kupitia mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu, na hapa tunakumbushana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, watumishi tunawapenda, lakini tusikubali watukwamishe katika maeneo yetu. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa umoja wetu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tusikubali chama chetu kikaingia doa kwa kuulizwa maswali mengi wakati wa uchaguzi, na wakati sasa hivi tupo na tunaweza tukasimamia watumishi ndani ya serikali. CCM oye! CCM oye!